Licha ya Manchester City kuonyesha mchezo mzuri na kutangulia kufunga goli kupitia mchezaji wao mdogo Cole Palmer, haikutosha kuwasaidia kushinda taji la FA Community Shield, kwani Arsenal walirejea kipindi cha pili wakiwa wameimarika kimchezo, wakikaribia mara kadhaa kufunga goli la kusawazisha. Hata hivyo, licha ya mashambulizi kadhaa ya wana Arsenal, Manchester City walibaki imara kwenye ngome yao dakika 90 wakiwa wanaongoza bao 1-0, lakini tisha tisha za Arsenal zilizaa matunda dakika za nyongeza mchezo ukielekea kukamilika, ambapo shoti la Leandro Trossard lilimbabatiza mlinzi wa Manchester City Manuel Akanji na mpira kujaa wavuni, kipa wa Manchester City Moreno Ortega akiwa amekwisha ruka upande ule mwingine. Mchezo ukakamilika Manchester City na Arsenal wakiwa sare ya goli 1-1. Mchezo ukaelekea mashuti ya penalti bila extra time za dakika 30. Arsenal wakishinda kwa penalti 4-1. Martin Odegaard, Bukayo Saka, Leandro Trossard na Fabio Vieira wakicheka na wavu, huku Kevin De Bruyne na Rodri wakikosa kufunga penalti zao, Bernardo Silva akifanikiwa peke yake kuifungia Manchester City. Arsenal walichupa hadi nafasi ya pili kwa timu zilizoshinda taji la Community Shield mara nyingi, Manchester United wakiwa kileleni wakiwa wameshinda mara 21, Arsenal nafasi ya pili na ushindi 17, Liverpool ya tatu na ushindi 16, Everton ya nne na ushindi 9, Tottenham Hotspur ushindi mara 7, Manchester City ushindi mara 6 na Chelsea wakiwa wameshinda mara 4 taji la Community Shield. Manchester City wamecheza Community Shield ya Uingereza mara tatu mtawalia wakipoteza zote mikononi mwa Arsenal mwaka wa 2020, wakapoteza dhidi ya Leicester City mwaka wa 2021, wakapoteza dhidi ya Liverpool mwaka wa 2022 na wakapoteza tena dhidi ya Arsenal mwaka wa 2023. Nimekuwa wako Ronald Terer, kwa heri.